Wilker Henrique da Silva amekuwa sehemu ya kikosi kilichosafiri kuelekea Bukoba kwenda kukabiliana na Kagera Sukari, lakini striker mpya huyo wa Simba Sports Club Brazil Wilker Henrique da Silva rasmi ataanza kutumika kwenye mchezo ijayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Aussems kutoka Ubelgiji ameanza kumtengeneza combination mbili ya Brazil huyo aliyerejea uwanjani wiki iliyopita kufanya mazoezi ya pamoja na baada ya kupona na majeraha ya goti yaliyokuwa yamemweka nje kwa mwezi mmoja na nusu hivi. Mashabiki bado hawajafanikiwa kuona makeke yake uwanjani. Striker huyo juzi alifanikiwa kufunga mabao mawili kwenye ushindi wa mabao 3-0 aliopata katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam Under 20 uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam. Striker huyo alionekana kupangwa kucheza na wachezaji wawili tofauti katika mchezo huo wa kirafiki baada ya awali kupangwa na Msudan Sharaf Eldin El Shiboub aliyecheza namba 10 kama kiungo mchezeshaji, huku Brazil huyo akipangwa namba 9. Wakati mechi hiyo inaendelea, Shiboub na Wilker Henrique walionekana kucheza kwa kuelewana sana, huku wakitengeneza nafasi ya kufunga mabao. Wakati wakitengeneza nafasi hizo, Shiboub ndiye aliyefunga bao la kwanza akitumia vyema pasi ya Francis Nyambura Kahata kabla ya Wilker Henrique da Silva kupachika mawili, huku moja akitumia krosi safi ya Shiboub katika pindi cha pili. Kocha huyo alimbadili Shiboub na kumrudisha namba 8 na kumhamisha kiungo fundi Zambia Francis Kahata, lakini pia Clatous Chota Chama namba 10 ambaye alicheza pamoja na Wilker Henrique da Silva. Mara baada ya Clatous Chota Chama kubadilisha dakika chache baada ya kumtengenezea bao Wilker Henrique da Silva kumpa pasi safi ya Brazil huyo kumchambua kipa wa Azam akiwa ndani ya 18 na goli la wapinzani. Mbelgiji huyo hakuwachezesha mastriker John Raphael Bocco na Meddie Kagere kwa kuwa ni majeruhi, lakini Kagere ana nafuu, anaweza kuonekana uwanjani hivi karibuni na tayari amesafiri na timu, lakini John Raphael Bocco hajasafiri wala hajaonekana kwenye listi ya wachezaji waliosafiri. Ikiwa washambuliaji wote hao watarejea, Aussems atakuwa na kazi ngumu ya kuchagua kikosi chake cha kwanza. Brazil huyu bado watu hawajamuona uwezo wake, kwani amekuwa nje ya uwanja tangu msimu umeanza, lakini alishiriki maandalizi ya msimu mpya ambaye alicheza mechi moja kule Afrika ya Kusini ya kirafiki na kufunga bao moja kabla ya kuumia. Mechi ya juzi dhidi ya Azam Under 20 ndio ilikuwa ya pili kwake, hajafanikiwa kucheza mechi yoyote ya kimashindano. Hivyo wanasimba wana shauku na hamu kubwa ya kuona uwezo wake ndani ya dimba la Kaitaba kule jijini Bukoba, ambako huenda akapata nafasi ya kuchezesha mastraika wawili, kwa maana kwamba akacheza Meddie Kagere pamoja na Wilker Henrique da Silva, nyuma yake wakacheza viungo wengine akiwemo Eldin Shireof, lakini pia Jonas Gerard Mkude na baadhi ya wachezaji mbalimbali. Simba Sports Club wanatamani kuendelea kuwaona, na jingine kubwa zaidi ikiwa ni pamoja na kumshuhudia striker Brazil huyo akiwa kwenye mchezo wa mashindano baada ya kuweza kukua nje kwa takriban mwezi mmoja na wiki kadhaa hivi, ikiwa ni moja kati ya vitu pia ambavyo ni hamu kubwa ya mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kuwashuhudia wachezaji wao wa Kibrazil wakionyesha ile cheche ambayo wanatamani kuiona kunako dimba la Kaitaba, lakini pia michezo mbalimbali ambayo itachezewa ama itachezwa. Lakini baada ya hapo Simba kucheza na Kagera wataelekea kule Mara kwenda kucheza na Biashara United, mchezo ambao pia inasubiriwa kwa hamu ambayo itafuatana. Baada ya kucheza mchezo huo moja kwa moja atasafiri kuelekea huko, na tayari wameelekea Bukoba kwenda kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Lakini kumbuka wanaelekea kuna mchezo huo wakiwa na kumbukumbu mbaya sana baada ya michezo miwili ya msimu 2018 na 19 ya mwisho wa kwanza kule Kaitaba kuweza kufungwa, lakini pia mchezo wa dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam wakafungwa. Kwa michezo yote miwili walifungwa dhidi ya Kagera. Wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na tension ya juu sana kutokana na matokeo waliyopata msimu uliopita, lakini Kagera pia wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa wanajiamini sana, lakini pia wakiwa wanajua wanacheza na Simba Sports Club, kwa maana kwamba mchezo ama michezo yao mitatu mfululizo ya ligi kuu 2019 2020 tayari wameweza kuishinda, na Simba wenyewe wakiwa wameshinda michezo yao miwili mfululizo, na sasa wanaelekea kuna mchezo wa tatu na Kagera wakielekea kuna mchezo wa nne wa ligi kuu Tanzania Bara. Kila laheri timu zote hizi mbili, tutatamani kushuhudia soka, waamuzi wafanye haki na kuweza kuona soka la kuvutia. Unao nafasi pia ya kutabiri kuhusiana na kuelekea kuna mchezo huu. Unadhani Wilker Henrique da Silva, Brazil huyu kama atapata nafasi ataonesha kiwango kikubwa kama ambavyo umekuwa ukimtazama kwa muda mfupi ambao umeweza kuona kiwango chake katika michezo kadhaa ya kirafiki, lakini pia mazoezi na mengine mbalimbali. Mimi na wewe tuungane baadaye tena katika taarifa zingine mbalimbali, tuambatane kunako taarifa hizo, nami nitakujuza taarifa zingine mbalimbali za kujiri kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.